Ni AyoTV katika uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo ya tarehe 15 ya mwezi wa pili 2017. Karibu sana tupate kuzijua habari zote kubwa ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa siku ya leo. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na habari kubwa kwa siku ya leo ambazo tutaziangalia kwa undani zaidi ni pamoja na habari inayosema Spika Ndugai amkacha Makonda, ni habari hiyo ambayo inapatikana katika gazeti la Nipashe. Lakini pia polisi adakwa kwa tuhuma za ajabu, chanzo kesi ya Lissu chatajwa. Na katika gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo habari ambayo tutaangalia zaidi inasema janga jingine la toa kwa Manji, ni habari hiyo. Lakini pia katika gazeti la Mtanzania kuna habari inasema Sianga abadili gia ya Makonda. Lakini pia kuna habari katika gazeti la Mtanzania inasema mateja wakimbia vijiwe wasaka tiba. Ni habari zote hizi kwa undani zaidi ambazo tutaziangalia. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Nipashe Mwanga Jamii kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele habari kubwa kama nilivyosema inasema Spika Ndugai amkacha Makonda, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili inasema Spika wa Bunge Job Ndugai ameonyesha kurudi nyuma katika nia yake ya kuwapima wabunge kilevi kabla ya kuingia ukumbini baada ya kukumbushwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda juzi. Akizungumza na Nipashe kwa njia ya simu jana, Ndugai alisema ataanza kupima wabunge kilevi pale hali ya matumizi ya kilevi itakapokuwa mbaya bungeni. Mei 23 mwaka jana, Spika Ndugai alieleza Nipashe kuwa kuna wabunge kadhaa huingia ukumbini wakiwa wametumia vilevi vikali vikiwemo bangi, viroba na unga, hivyo ana mkakati wa kuweka vifaa maalum vya kupimia ulevi kwa wabunge wote. Ndugai alieleza nia hiyo ikiwa ni siku chache tangu aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi Charles Kitwanga afukuzwe kazi na Rais John Magufuli kwa kujibu swali bungeni akiwa amelewa. Ndugai hata hivyo alisema ameupokea ushauri uliotolewa juzi na Makonda kama ushauri mwingine wowote kwa mhimili huo wa dola. Spika Ndugai alisema kwa sasa uongozi wa bunge hauna mpango wowote wa kutekeleza zoezi hilo. Nipashe alizungumza na Ndugai kutaka kujua ameupokeaje ushauri wa Makonda ambaye alikuwa akimkumbusha kauli yake mwenyewe. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine inasema polisi adakwa kwa tuhuma za ajabu, na habari hii pia tukiangalia kwa ndani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti inasema polisi aliyetajwa kwa jina moja la Koplo Zakayo ambaye anashikiliwa na jeshi hilo mkoani Arusha anatuhumiwa kujihusisha na biashara ya dawa za kulevya, imeelezwa. Jeshi la polisi mkoani Arusha limenasa watuhumiwa 80 katika wiki mbili zilizopita wanaojihusisha na mtandao wa dawa za kulevya, akiwemo askari huyo ambaye anashikiliwa kwa mahojiano zaidi. Akizungumza jana na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Charles Mkumbo alisema askari huyo alikamatwa kwa tuhuma za kuwabambikizia watu bangi na kuwatisha ili wampe rushwa. Kitendo hiki ni kinyume cha sheria na hatuwezi kumvumilia, alisema kamanda Mkumbo. Tunafanya mahojiano kisha hatua stahiki zitachukuliwa dhidi yake endapo tukijiridhisha kahusika na sakata hili. Mkumbo alisema katika msako wa madawa ya kulevya hakuna mtu atakayebaki salama hata kama ni askari, hivyo ni vyema watu wakaacha kujihusisha na biashara hiyo haramu. Habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Nipashe inasema bosi upelelezi ataje chanzo kesi ya Lissu, na habari hii kwa undani inasema kamanda wa mkoa wa kipolisi wa Ilala kamishna msaidizi Salumu Hamidu amedai mahakamani kwamba Januari 14 mwaka jana alipokea taarifa kwamba kuna mkusanyiko wa watu katika meza za magazeti na kwamba wananchi hao wanajadili kuhusu kutokea vurugu nchini. Kamishna Hamidu ambaye wakati huo alikuwa na wadhifa wa naibu mkuu wa upelelezi kanda maalum wa Dar es Salaam alisema alipokea taarifa hizo kutoka kwa wafuasi wake baada ya kuchapishwa taarifa katika gazeti la Mawio iliyobeba kichwa cha habari cha machafuko yaja Zanzibar. Shahidi huyo wa jamhuri alitoa ushahidi wake jana mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba dhidi ya mbunge wa Singida Mashariki wa Chadema Tundu Lissu na wenzake wanaokabiliwa na mashtaka ya uchochezi kupitia gazeti la Mawio. Akiongozwa na wakili wa serikali Paul Kadushi, shahidi huyo alidai kuwa baada ya kupokea taarifa hizo kutoka kwa wasaidizi wake alitoa taarifa kwa mkuu wa upelelezi wa kanda na makao makuu ya upelelezi za jeshi lake. Upande wa utetezi ukiongozwa na wakili Peter Kibatala ulimuuliza shahidi kichwa cha habari cha gazeti hilo kilichochochea eneo gani la nchi. Kesi hiyo itaendelea leo kwa shahidi huyo. Kesi hiyo itaendelea leo kwa shahidi huyo kuendelea kuhojiwa na Lissu ambaye anajitetea mwenyewe kwenye kesi hiyo. Mbali na Lissu, washtakiwa wengine ni wahariri wa gazeti la Mawio Simon Mkina na Jabiri Idrisa na mchapishaji wa gazeti Ismaili Mehbubu. Katika kesi ya msingi ilidaiwa kuwa kati ya Januari 12 na 14 mwaka jana jijini Dar es Salaam, Lissu na wenzake walikula njama kuchapisha chapisho la uchochezi katika gazeti la Mawio lenye kichwa cha habari kisemacho machafuko yaja Zanzibar. Pia Lissu na wenzake walidaiwa kuwa Januari 14 Mwaka jana Dar es Salaam kwa nia ya kuleta chuki na uchochezi kati ya wananchi na mamlaka halali ya serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, walichapisha chapisho hilo lenye uchochezi. Aidha, Lissu na wenzake walidaiwa siku hiyo kinyume cha sheria na bila mamlaka waliwatishia na kuwatia hofu wananchi wa Zanzibar wasiweze kuingia kwenye marudio ya uchaguzi mkuu. Washtakiwa walikana mashtaka hayo kwa nyakati tofauti. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine tukiziangalia ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Nipashe zinasema moto mihadarati wa mwagiwa mafuta, ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili, lakini pia unaweza kuendelea kusoma habari nyingine ya michezo inayosema Simba Yanga watambiana. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Nipashe, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Mtanzania kwa siku ya leo tukiliangalia katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema vita dawa za kulevya, Sianga badili gia Makonda asema hatotaja majina hadharani bila ushahidi, wanaotoa orodha kwa kuwapakazia wenzao nao kushughulikiwa. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mtanzania inasema wakati baadhi ya Tanzania wakitarajia kuwekwa hadharani kwa majina 97 yaliyokabidhiwa juzi kwa kamishna mkuu wa mamlaka ya kuzuia na kupambana na dawa za kulevya Rogers Sianga, kiongozi huyo amesema jambo hilo halitafanyika. Kamishna Sianga amesema badala yake watayafanyia uchunguzi majina hayo na watakaobainika kuhusika watakamatwa, huku watakaogundulika kutoa taarifa za kusingizia wengine nao pia watachukuliwa hatua. Mfumo huu wa Kamishna Sianga ni tofauti na ule uliokuwa ukitumiwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda aliyekuwa akitaja hadharani majina ya watu wanaotumiwa kufanya biashara dawa za kulevya ama kuzitumia. Na akihojiwa na redio ya idhaa ya Kisauti ya Ujerumani DW, Kamishna Sianga alisema baada ya kupata orodha hii ya majina 97 niliyokabidhiwa na Makonda, sisi tunao majina mengine ambayo tutachanganya pamoja na hiyo. Tutaipitia orodha hiyo na kuthibitisha ushiriki wa kila mtuhumiwa, na pale tutakapokuwa tumejiridhisha kwamba anashughulika na biashara hiyo tutamkamata na kumpeleka mahakamani, alisema Sianga. Alipoulizwa sababu ya kutoendelea na utaratibu wa kutaja majina hadharani kabla kuchunguza tuhumiwa, Kamishna Sianga alisema, unajua hichi ni chombo kilichokuwa hakipo, mamlaka hii ilikuwa bado kwa ajili ya kushughulikia mambo haya, hivyo lazima sasa tuende kwa kufuata sheria. Alipoulizwa sababu ya kutoendelea na utaratibu wa kutaja majina hadharani kabla ya kuchunguza watuhumiwa, Kamishna Sianga alisema, unajua hiki chombo kilikuwa hakipo, mamlaka hii ilikuwa bado kwa ajili ya kushughulikia mambo hayo, hivyo lazima sasa tuende kwa kufuata sheria. Kuhusu wale wanaotaja watu kwa kuwasingizia, Kamishna Sianga alisema kama mtu ametajwa na hahusiki, yule aliyemtaja kama amembambikia huyo, tutakwenda naye kwa sababu hatuonei mtu. Akieleza mikakati yake kwenye vita hiyo, alisema mikakati yao ni pamoja na kuhakikisha wasafirishaji na wafanyabiashara wa dawa za kulevya wanakamatwa na kuadhibiwa, na wale ambao wameathirika na dawa hizo watapatiwa matibabu. Alisema watumiaji hao watakuwa pia ni sehemu ya kueleza watu wanaouzia dawa hizo. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Mtanzania. Katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Mtanzania kuna habari unasema mateja wakimbia vijiwe wasakatiba, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema ikiwa ni takriban siku 13 tangu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda na jeshi la polisi kuanza kampeni ya kukamata na kutangaza majina ya watuhumiwa wa biashara za dawa za kulevya, baadhi ya watumiaji wa dawa hizo mateja wamelalamika kuadimika kwa bidhaa hiyo na ikipatikana bei yake inakuwa juu mara mbili. Taarifa hizo ambazo ni njema kwa viongozi wanaoendesha vita hiyo iliyotangazwa na Rais Dr. John Magufuli alipokuwa akizindua bunge la pili zilipatikana baada ya gazeti hili kutembelea baadhi ya maeneo maarufu ya Dar es Salaam wanaopatikana watumiaji wa dawa hizo. Taarifa zilizopatikana kutoka kwa watumiaji hao zilisema bei ya dawa hizo aina ya heroin kwa kete moja imepanda mara 5 zaidi ya bei ya awali iliyokuwa ikiuzwa kabla ya kuanza kwa kamata kamata. Tumeacha kutaja bei kwa sababu za kitaalamu, walisema. Licha ya kupanda kwa bei hiyo, hata wauzaji sasa hawamuuzi mtu wasiomjua kwa hofu ya kukamatwa. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa tatu wa gazeti la Mtanzania. Katika ukurasa wa 4 gazeti la Mtanzania kuna habari inasema wagonjwa wa akili waongezeka Mirembe, na habari hii kwa undani zaidi inasema idadi ya wagonjwa wanaotibiwa kutokana na matumizi ya dawa za kulevya wameongezeka katika hospitali ya taifa ya afya ya akili ya Mirembe iliyopo mkoani Dodoma. Hospitali hiyo ipo ndani ya taasisi ya Isanga ambayo imekuwa ikipokea watuhumiwa wa makosa ya jinai wanaotenda makosa kutokana na kuwa na magonjwa ya akili. Pia hospitalini hapo kuna kituo maalum cha kushughulikia wenye matatizo ya matumizi ya dawa za kulevya zikiwemo bangi, heroin na cocaine.
Chanzo cha habari cha gazeti la Mtanzania kilichopo hospitalini hapo kililiambia Mtanzania jana kuwa tangu operesheni ya kupambana na dawa hiyo ianzishwe jijini Dar es Salaam, idadi ya wagonjwa wanaopelekwa hospitalini hapo imeongezeka, na kwa mujibu wa chanzo hicho, kabla operesheni hiyo kuanza walikuwa wakipokea wagonjwa watatu hadi wanne kila siku. Awali tulikuwa tukipokea idadi hiyo ya wagonjwa, lakini sasa wameongezeka hadi kufikia 10 kwa siku. Wanaoletwa hapa wengi wao ni watumiaji wa dawa aina ya heroin, ingawa watumiaji wa cocaine nao wapo, japokuwa idadi yao ni wachache. Hadi sasa wagonjwa wa ndani ambao tumewalaza hospitalini hapa ni 60 na wale wagonjwa wa nje ni kama watatu au wanne ambao tumewaruhusu, kilisema chanzo hicho cha habari. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania zinasema swali la Lissu la zua ubishi mahakamani. Ni habari hii ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 5. Lakini pia kuna habari inasema utata sakata la Manji uhamiaji. Ni habari hiyo pia ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mtanzania. Na habari hizi zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mtanzania unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani. Gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema janga jingine la tua kwa Manji, idara ya uhamiaji yamtaka aripoti ofisini kwa mahojiano kwa madai yameajiri raia wa kigeni wasio na vibali vya kufanyia kazi nchini. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi linasema wakati hali ya Yusufu Manji ikianza kuimarika, mfanyabiashara huyo maarufu nchini ametakiwa kuripoti ofisi za uhamiaji kwa madai kwamba kampuni yake ya Quality Group imeajiri wageni 25 wasiokuwa na vibali halali vya kufanya kazi nchini. Manji ambaye alishikiliwa na polisi tangu wiki iliyopita baada ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kumtaka ripoti kituoni Jumapili iliyopita, alitolewa kituo kikuu cha polisi kwa gari la wagonjwa na kupelekwa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI JKCIA kwa matibabu. Manji ambaye alishikiliwa na polisi tangu wiki iliyopita baada ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kumtaka ripoti kituoni Jumapili iliyopita, alitolewa kituo kikuu cha polisi kwa gari la wagonjwa na kupeleka taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCIA kwa matibabu. Wakati akiendelea na matibabu hayo jana, ofisa uhamiaji wa mkoa wa Dar es Salaam John Msomola alisema uchunguzi umebaini kuwa watu 128 wameajiriwa katika kampuni 4 tofauti ambazo ni miongoni mwa kampuni 20 zilizo chini ya Quality Group zinazomilikiwa na Manji, na kati ya hao 25 hawana vibali, na kwamba baada ya kutoa taarifa za kukamatwa kwa watu hao raia wawili walikimbia. Jana ilikuwa tumkamate alale mahabusu na leo tumpeleke mahakamani. Bahati mbaya wakati tunafanya zoezi la kwenda kumkamata tukapewa taarifa kwamba amelazwa hospitalini hadi sasa. Mara tu akitoka ripoti haraka ofisi hii ili tumuunganishe kwenye kesi hii ya kuajiri watu wasio na vibali, alisema. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Lakini tukiangalia habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi zinasema Lissu kamanda wa polisi watoana jasho kizimbani. Ni habari hii ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari inasema wabunge watofautiana kupimwa dawa za kulevya, ndoto za zimika baada ya kuvunjika mgongo wa shingo. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa 29. Lakini pia kuna habari inayosema bangi inaongoza kwa kuwafanya watu vichaa. Pia tukta serikali kujadili matamko ya viongozi. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 6. Makamanda wa polisi waagizwa kutoogopa. Lakini pia maduka ya fedha ya kana tuhuma za RC Makonda. Tukimalizia na habari nyingine inasema mahujaji hatarini kuzuiwa Saudi Arabia. Ni habari hizo zote ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Mwananchi. Na tukiliangalia gazeti la Habari Leo nalo kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari kubwa inayosema ma-RPC waongeza nguvu vita ya unga, hawataangalia sura ya mtu, cheo, nafasi katika jamii. Arusha wakamatwa watuhumiwa 80, yumo polisi. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini pia kuna habari inayosema idara ya uhamiaji kumfikisha Manji kotini, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 2. Pia kuna habari picha inayosema marori ya makontena yabakiza wiki 9 da. Lakini pia mtihani kidato cha kwanza ambapo NECTA imesitisha mtihani wa udahili wa wanafunzi wa kidato cha kwanza wa Februari 28 mwaka huu. Lakini pia kuna habari inayosema kampuni ya uchimbaji wa madini ya Sasia imeilipia TRA shilingi bilioni 120 ikiwa ni kodi ya makampuni. Lakini pia kuna habari ya michezo inayosema Yanga imerejea kutoka Komoro huku ikitamba kuendeleza ushindi katika ligi kuu dhidi ya Simba. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Habari Leo, na habari Hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Na tukiangalia gazeti la Uhuru kwa siku ya leo, nalo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Manji ndani ya skendo mpya. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia sakata la dawa za kulevya, makamanda polisi kazini buti, asema IGP. Ni habari hiyo nyingine pia ambayo imeandikwa kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Habari nyingine zinasema JKCI Moi zafanya upasuaji wa karne. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. Mweka hazina halmashauri Iramba tumbuliwa. Lakini pia wahamiaji haramu 25 wakamatwa Korogwe. RPC Lala atoa ushahidi kesi ya Lissu. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Uhuru, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti la Uhuru. Gazeti la Jambo Leo sauti ya jamii kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema wabunge wamsubiri Makonda bungeni, Spika Ndugai asema kila kitu kiko tayari, mbunge amwomba JPM avunje bunge. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jambo Leo. Habari nyingine inasema adaiwa kumdhalilisha watoto wa mihadarati. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4. Lakini pia taasisi ya Kikwete yawawekea betri wagonjwa watatu, Siro amweka kiporo Mbowe. Lakini pia kuna habari inasema wimbo wa taifa wazuiwa kuimbiwa klabuni, wafurahia Kiswahili kwa lugha rasmi. Na pia kuna habari ya michezo inayosema wachezaji Yanga wamtembelea Manji Muhimbili. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa 32. Na habari hizi zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Manji aitwa na uhamiaji, adaiwa kuajiri wa raia wa kigeni wasio na vibali vya kufanya kazi. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini pia Majaliwa apokea milioni 5.6 za madawati. Na pia vita za dawa za kulevya, agizo zito kwa makamanda polisi watakiwa kukamata watumiaji, wauzaji na wasafirishaji. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Habari nyingine zinasema mke wa Magufuli Majaliwa watembelea wafungwa Tabora, Suma JKT kujenga bandari kavu Ruvu kwa bilioni 7.2. Lakini pia kuna habari nyingine inasema ushuru wa Tanzanite ulipwe Manyara, si Arusha, asema Bendera. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Majira. Tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tuna gazeti la Sani pamoja na gazeti la Risasi, ambapo gazeti la Sani kama mnavyoliona katika ukurasa wa mbele kuna habari tu. Na tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tuna gazeti la Sani pamoja na gazeti la Risasi, ambapo gazeti la Sani kama mnavyoliona katika ukurasa wa mbele kuna habari tu nyingi za udaku, lakini pia katika ukurasa wa nyuma kuna habari tu nyingi, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Sani. Gazeti la Risasi nalo katika ukurasa wa mbele kuna habari tu nyingi za udaku, lakini pia katika ukurasa wa nyuma kama unavyoona kuna habari tu nyingi za udaku, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Risasi. Na tukimalizia na magazeti ya michezo kwa siku ya leo, tuna gazeti la Champion pamoja na gazeti la Dimba, ambapo gazeti la Champion katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Yanga yaweka rekodi Afrika, yarejea kishujaa da, wawataja Simba, Manji, Msuva abebwa juu juu ashangani. Habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Champion. Habari nyingine inasema Yanga ya mwokoa Jonas Mkude Simba Sport Club, lakini pia Umoja itisha Yanga, pia Manji afanywa upasuaji wa moyo. Ni habari hizo zote kwa siku leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti hili la Champion. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Champion kuna habari inasema Ozil apewa pressure Arsenal. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma. Lakini pia City yakaa nafasi ya pili England, Ronaldo aumia awatia hofu Real. Ni habari hizo zote kwa siku leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Champion. Katika gazeti la Dimba kwa siku ya leo habari zinasema mkwara mzito baada ya 5 G za Komoro, Yanga aitisha Simba. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili. Lakini pia forward za Umoja yazidi kunoga, combination ya Ajibu Mavugo na Luzio Balani. Habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Dimba. Habari nyingine inasema wachezaji Yanga Sport Club wavamia Muhimbili. Pia kuna habari inasema Cannavaro uso kwa uso na Baba yake Komoro, sakata la Mo Simba Sport Club la toa kwa waziri mkuu, na pia kuna habari za kimataifa zinazosema Barca yapigwa 4-0 na MSN ndani, lakini pia kuna habari nyingine inayosema ligi ya mabingwa Ulaya Bayern dhidi ya Arsenal. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Dimba kuna habari inayosema Anthony Martial akifunga na Monaco anafunga, lakini pia kuna habari nyingine inayosema aibu PSG ipiga Barca 4-0 pamoja na MSN wao, na habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa huu wa nyuma gazeti la Dimba inasema Vidal ajivisha ukocha, Arsenal aipa mbinu za kuiua Bayern. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Dimba. Na magazeti ya michezo kwa siku ya leo ndio yanayotufungia uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV, lakini endelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo kwa kupata habari zetu nyingi zaidi, na pia endelea kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.